Kata hiyo clip uanze ingine kwa jina la Yesu. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alikuwa amenizungumzia kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, na kila mtu niko na namba yake, nimemwandikia message na nikawaambia today Roho wa Bwana anataka aachilie nguvu za maombi, power of prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi sana wako ndani ya Kristo lakini hawana nguvu ya maombi.
Yes.
Haleluya. Kuna watu wanasema wameokoka lakini maombi yake ni ya dakika moja.
Amen.
Kuna watu wanasema wameokoka lakini hata kufunga ajui. Kuna watu wanasema wameokoka lakini hata tu sekunde 2 tu ya kumlilia Bwana inakuanga hakuna. Akijaribu sana ni wakati amekuja service. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amekuja service anaomba sana kwa sababu gani?
Amen.
Maombi ya wengine inamuinua tu, inamnyanyua kidogo. Lakini kuna watu hawana nguvu za maombi. Ndani yao ni kama ile chupa ya uto. Unasema hii ni chupa ya uto, lakini ndani hakuna uto. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inaangamiza kanisa. Hiyo ndio inaua kanisa. Hiyo ndio inaua watu wengi kiroho, kwa sababu wamekosa kitu kinaitwa maombi. Wamekosa maombi ndani yao. Wamekosa neno. Wamekosa maombi na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumzie vitu vitatu. Kitu kinaitwa anointing, nguvu na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu akaniambia kwamba today lazima ataregeshea watu baadhi nguvu za maombi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So be ready. Nikimalizia neno hili, nataka nianzie na kitabu cha Isaia. Isaia 61, 61. Isaia 61. Isaia 61 mstari wake ni ule wa kwanza. Inasema, Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Praise the living God.
Amen.
Nimesema nazungumzia vitu vitatu, na hivi vitu vitatu vinaletwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Pasipo Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, hizo vitu vitatu haviwezi vikaonekana. Hivi vitu vitatu haviwezi vikafanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Isaia, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili kuwahubiria wanyenyekevu habari njema na kutangazia mateka uhuru wao.
Amen.
Na tena anasema ya kwamba ili kutangaza mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza Isaia ametangulia kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Praise the living God.
Amen.
Sasa baada ya Roho wa Bwana kutua juu yake, anapata anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu anisaidie tu nifundishe hili neno. Nisikie kwa kuhubiri, nifundishe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, na baada ya Roho ya Bwana kutua juu yangu, amenitia mafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza, lazima Roho wa Bwana akuje juu yako.
Amen. Amen.
Baada ya kuja juu yako, anakutia mafuta.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kukutia mafuta, anakupatia nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nadhani mnanipata. Nataka uandike kila kitu today. Baada ya kutua juu Yangu akanitia mafuta. Alafu anasema niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen.
Kitu ya kwanza, hauwezi ukafungua mtu kama hauna nguvu za kumfungua.
Amen.
Nastaki mtu alale, tafadhali pigana na usingizi. Hiyo roho, hebu jaribuni kukemeanga hiyo roho katika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kile huwa kinatoka hapa ni very important. Hallelujah.
Amen.
Very important katika juu ya maisha yako. Hauwezi kufungua mtu pasipo Roho wa Bwana. Hauwezi kufungua mtu pasipo kutiwa mafuta. Hauwezi kufungua mtu pasipo nguvu ndani ya maisha yako. Na huwezi kufungua mtu pasipo kuwa wewe ni muombezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kitu ya kwanza, lazima Roho wa Bwana akuje juu yako.
Amen.
Jambo la pili, anakutia mafuta. Na jambo la tatu, anakupa nguvu na mamlaka ya kwenda kufungua watu waliofungwa.
Amen.
So, hauwezi tangazia mtu aliyefungwa na ugonjwa pasipo nguvu za kumfungua.
Oh yes.
Hauwezi tangazia mtu aliyefungwa na mapepo pasipo nguvu ya kumfungua. We need your power.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hii nguvu inaletwa na Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Amen.
Isaya alikuwa anazungumzia juu ya nani? Alikuwa anazungumzia juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anazungumzia juu ya Yesu Kristo, akinena habari zake akisema anakuja mtu aliyejawa na Roho wa Bwana na aliyetiwa mafuta na Roho, atakayetangaza mwaka wa Bwana, atakayehubiria wanyenyekevu na atakayefungua waliofungwa na kutangazia mateka uhuru wao.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu Kristo mwenyewe hakufanya kazi without Holy Spirit.
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo hakufanya kazi ya injili pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa director. Alikuwa director wake, anamcontrol, anamuongoza, anamwambia pita hapa, fanya hiki, nenda namna hii. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu Kristo ameishiwa nguvu, Roho wa Bwana ndiye alikuwa anamtia nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Enda nami kwenye kitabu cha Mathayo.
Amen.
Matthew 3. Mathayo 3. Mathayo 3. Praise the living God. Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wa Mkristo ama kiongozi wa church. Yeye ndiyo huongoza kanisa na kuipatia nguvu na kuipeleka katika juu ya maombi. Yesu Kristo anasema mahali hapa, ama Yohana anasema kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, Mathayo 3 mstari wa 19. Hapa ni wakati Yesu amekuja kubatizwa. Wakati huyo maandiko inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda. Nitarudia tena mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, Na tazama mbingu zikafunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Praise the living God.
Amen.
Baada ya Yesu kubatizwa, kuwekwa kwa maji mengi, akaingia kwa maji mengi. Alipotoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu akashuka toka juu mbinguni, akamkalia kwenye bega lake kama ua ama kama njiwa. Maandiko inasema wakati huo na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wakati unapokubali Yesu Kristo na kupokea kama Mwokozi, alafu uwekwe kwa maji mengi, kitu ya kwanza kinakuja juu yako ni Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anaposhuka juu yako, ndiyo kiongozi wa wokovu wa maisha yako.
Amen. Amen.
Ndiye atakuongoza utaomba siku ngapi. Ndiye atakuongoza utaenda ibada saa ngapi.
Amen. Yes.
Ndiye atakuongoza utatoa sadaka kiasi gani.
Yes.
Ndiye atakuongoza utalilia Mungu kiwango gani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So Yesu Kristo angeweza kufanya kazi ya injili pasipo Roho Mtakatifu.
Yes.
Angeweza. Hakuna kitu angefanya. Kwa nini anapata Roho Mtakatifu? Because hauwezi ukashinda vita, hauwezi ukashinda situation, hauwezi ukashinda waganga na wachawi without Holy Spirit.
Amen.
Hauwezi washinda. Haleluya. Unaweza jiuliza kwa nini? Kwa nini Yesu abatizwe alafu Roho Mtakatifu akuje juu yake? Haleluya.
Amen.
Alikuja ili amuongoze, amuonyeshe kazi yenye atafanya. Alikuja amuongoze kwa maombi.
Yes.
Alikuja ampatie nguvu ya kufanya kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Anasema kwenye Mathayo 4, Matthew 4. Naenda kwa haraka ndio kwa maana tufanye kazi. Anasema Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Haleluya. Full stop kwanza. Yesu Kristo amebatizwa, amepokea Holy Spirit. Na baada ya kupokea Roho Mtakatifu, tunaona sasa kwenye Mathayo 4, ule Roho Mtakatifu wa Bwana anasema akapandisha Yesu mlimani ili akajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amempeleka mountain? Holy Spirit aliyempokea pale kwenye mto Jordan. Huyu ndiye amempandisha Yesu kwenye mountain. Kwa hivyo yeye ndiye amemuongoza kwenda fasting. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Tatu anasema tatu, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Anasema mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu kinarani cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao Watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 7 anasema, Yesu akawaambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mstari wa 9 anasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sasa nataka uangalie kazi ya Holy Spirit. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu amemtoa Yesu Jordan, akampeleka 40 days, day and night, usiku na mchana, mlimani kwa fasting. Na maandiko inasema alipomaliza siku 40, mjaribu akamkujia. Na ule mjaribu akaanza kumwambia, ikiwa wewe niwe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Praise the living God. Kuna kitu nazungumzia hapa. We cannot win the war without Holy Spirit.
Amen.
Hauwezi ukashinda vita pasipo Roho Mtakatifu.
Amen.
Hauwezi ukashinda vita bila maombi.
Amen.
Na haya mambo yote huwezi ukayafanya bila nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nadhani unanipata. Unajua kuna watu wanasemanga, oh, nataka niwe kama Pastor Peter. Oh, nataka niwe kama Samson. Oh, nataka nikuwe kama Herode. Haleluya. Hey, mi nataka niwe kama fulani, kama Elijah. Niwe naamuru moto paa unashuka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fanya haya mambo yote bila Roho Mtakatifu. Na huwezi fanya hii mambo yote bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nasema leo ya kwamba hauwezi enda maombi kwa muda mrefu bila kuwa kuna roho inakuongoza.
Amen. Amen.
Hauwezi kuwa uko na nguvu za maombi bila kuwa kuna nguvu inakupeleka kwa hiyo maombi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wakiingia kwenye maombi tu ndiye ameingia tu saa hiyo, ndio tu ameingia tu kwenye maombi saa hiyo hiyo tu. Baba, katika jina la Yesu, oh, nakushukuru Bwana, wewe ni mwaminifu. In the mighty name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo inaonyesha direct huyu mtu ndani yake ana roho. Haleluya. Inaonyesha direct huyu mtu ndani mwake ana nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonyesha hivyo direct, imeshaonyesha ana. Maana angekuwa na roho ndani mwake huwa kuna waka moto.
Amen.
Usingizi haiwezi kuja.
Yes.
Hiyo njaa haiwezi kuja.
Amen.
Hiyo kutoa ile miao haiwezi kaja, because unaongozwa na roho wa Bwana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena roho wa Mungu amekupa nguvu ya prayer.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine na wao wakati tumesema acha tuingie maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie maombi ya kufunga. Ndiye ameanza vizuri asubuhi. Ikigonga saa 4 ile njaa ako nayo. Ile njaa inamsumbua. Ikigonga saa 6 maji iko wapi nikunywe? Haleluya.
Amen.
Baadaye aone chakula aseme, Mungu utanisamehe tu. Siwezi vumilia hii.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi familia hii anaanza kuwekelea.
Amen.
Akishauma vijiko viwili njaa imepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? Ana nguvu na ana roho. Angelikuwa na roho ndani mwake, roho angemruhusu kula. Na angekuwa na nguvu za maombi ndani yake, angehisi ile njaa, angesema I cannot die. Mimi naendelea tu kuomba kama wengine wanaomba, mbona mimi nisiendelee?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ana roho na ana nguvu, ikifika saa 6 aishakula.
Amen.
Alafu anasema hapana tu utanisamehe. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini inatokea? Power and the Holy Spirit hayuko kwako. So wewe ni kama mkebe, unaitwa mkebe wa mafuta ya uto, lakini uto hakuna. So ni maana yake ni nini? Unaitwa Mkristo mwenye ana roho, Mkristo mwenye ana nguvu za Bwana, Mkristo mwenye hawezi jitetea. Haleluya.
Amen.
So huyo mtu anaishi kwa maombi ya wengine. Haleluya.
Amen.
Hivyo tena kuna shida kwa watu, hao watu wa aina hiyo. Unaweza kuwa kuna mwingine hapo ako na power of prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia jirani yako kwanza. Hebu angalia umekaa na nani? Ndio niseme hili neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakiingia kwenye maombi, wewe unaweza kuwa uko na ile nguvu, lakini kwa sababu huyu ana hiyo nguvu, wakati umeanza kuomba unasikia breakthrough hakuna. Wewe ndani mwako tu unasikia msukumo wa nini? Wa kuomba, lakini breakthrough inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Problem iko hapa. Wakati utasikia una hiyo breakthrough, geuka muangalie huyo. Geuka tu muangalie tu hivi kidogo. Baba katika jina la Yesu, lakini namwangalie hivi uone. Uone venye atakuwa akifanya. Baba katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ukiona huyo, ondoka karibu na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Enda pale. Maana ukikaa hapa hakuna kitu utafanya because huyu anakuarrest. Hallelujah.
Amen.
Na hiyo ndio imesababisha church hata wakipelekwa maombi kama 1 hour wawezi enda. Wachache sana watatembea hiyo maombi ya 1 hour. Wanashindwa kwenda 1 hour peke yake. Yesu anapata mitume wakati wamelala, akawauliza, hamwezi mkaomba hata lisali moja? Ni nini kilikuwa wamekosa? Walikuwa wamekosa nguvu na walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Mitume wakati ule walikuwa wanaishi kwa sababu ya Yesu, maana Yesu alikuwa pamoja na wao. Lakini ukweli mitume hawakuwa wamepokea Roho Mtakatifu wakati walikuwa na Yesu. Ndio maanake walikuwa wanasinzia ovyo ovyo. Wakienda mlimani, Yesu anasonga hatua, wao wanabaki pale, wanajifunika blanketi, Yesu anabaki huko akiomba usiku mzima. Baada ya Yesu kutoka hapa, anapata watu wake wamelala.
Mm.
Anauliza Petro, James, John, hamwezi mkaomba hata lisali moja? Only 1 hour. Nini kilikuwa kimesababisha? Mitume hawakuwa wamepokea Holy Spirit that time. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa waliambiwa Yesu ako mlimani pamoja na John, pamoja na James, pamoja na Peter wakiwa mountain. Lakini hao walibaki huko chini, akina Andrea, akina Judas, hao wengine akina Matthew, hao wengine akina Luka, wamebaki huko chini. Wakaletewa mtoto mwenye kifafa. Wakaambiwa, kemei, si nyinyi wanafunzi wa Yesu? Si mnatembeanga na Yesu? Hebu kemeni pepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakaimba wimbo wote, wakasunguka, lakini pepo ya kifafa haiendi. Haiendi. Nini kilisababisha isiende? Hawakuwa wamepokea Holy Spirit na hawakuwa na nguvu ndani yao. Walikuwa wanaishi kwa sababu walikuwa na mfalme wa amani karibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Yesu alipotoka mlimani, yule akamwambia, Mwalimu, Na wanafunzi wako hao nimwambie wakemee pepo ya kifafa wameshindwa. Akasema nitaishi na nyinyi mpaka lini? Nitaishi na nyinyi mpaka lini watu hamna imani? Haleluya.
Amen.
Sijui ni microphone gani hiyo inapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye Yesu alienda tu akaiangalia hivi tu, akasema mtoke huyu. Pepo ya kifafa ikaenda.
Yes.
Haleluya. Nadhani ni wireless inapiga, sio hizo. Haleluya.
Amen.
So mitume walikosa kufanya kazi yoyote, maana wako wamepokea roho na wako wamepokea nguvu, walikuwa tu hivyo tu kama mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni watu wangapi leo, ama wewe mwenyewe, siku gani umeletewa mgonjwa kwako nyumbani ukaanza kusema aje tutafute namba ya pastor, waje tutafute pastor, atatoka wapi sasa ndio tuombee mgonjwa? Haleluya.
Amen.
Ni nini kinasababishanga huyo mtu ndani mwake hana nguvu? Na angelikuwa na nguvu za roho angeambia ule mgonjwa, wacha tuamini tu Kristo, tuombe na utapona. Haleluya.
Amen.
So kuna watu hawezi kuomba hata 1 hour 30 minutes, kwao ni mzigo, kwao ni shida. Wao ni wale watu wakati wengine wanaomba kanisani, wao ni jicho lao linakuanga wazi taa kama torch, wanaangalianga watu wanaomba namna gani. Ule anaomba sana, akiona mwingine akiomba Baba katika jina la Yesu, ule anacheka tu, na huyu ako katika roho mpaka mwili wenyewe unatingika juu ako katika roho. Unaona mwingine analia mpaka makamasi inatoka, lakini wewe uko kavu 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 kabisa, hata uhisi neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamezama mpaka mtu ako mbinguni ukule, hata ukikatisha hiyo maombi anaona unamkosea, lakini uko kavu kavu, hakuna kitu.
Amen.
Wewe ni kuangalia tu wengine hivi hivi, alafu ukiona mwingine akipigana katika jina la Yesu anapiga mangumu, wewe unacheka. Unacheka nini? Jiulize, kwa nini mimi? Mbona mimi sijafika kiwango? Ni nini sijafika? Nini kinazuia? Jiulize nini umekosa. Unafaa understand hauna nguvu za roho. Hiyo wakati unafaa uelewe, anza kumwambia Roho, nami nisaidie, nipe nguvu kama hiyo ya maombi, nataka hata mimi nijihisi niko katika ndani ya roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Mtu mwingine mwenye ana nguvu za roho ni mwenye maombi yake, anajua ombi moja kwa maisha yake, alafu akimaliza hiyo ombi ina evaporate, ingine yote hakuna. Vitu vya kuombea vitu vingine hawezi pata. Na si ati hakuna, ziko zimejaa hivi, lakini hiyo wakati amesema nimeingia kwenye maombi, aanze kuombea vitu vingine, haziwezi kuja. Kwa sababu ana roho wa kumletea, ana roho wa kumpatia. Haleluya. Ana roho wa kumpa agenda, ana roho wa kumpatia prayer. Yeye akishaombea, Baba katika jina la Yesu, naombea watoto wangu, naombea nyumba yangu, ni hapo tu, nyumba yangu, watoto wangu, nyumba yangu, hapo tu. Ingine ya kuongezeka hakunanga. Nini kinasababisha? Ako kafu kafu, ana Holy Spirit. Because Roho Mtakatifu ukiingia naye maombi, Biblia inasema Roho Mtakatifu ni muombezi, na yeye ndiye hutuombea kwa kuungua. Kwa hivyo kama Roho Mtakatifu ni muombezi na huwa anatuombea kwa kuungua, akiwa ndani mwako utaomba kwa kuungua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utatukiwa umepelekwa mpaka Kenya, upelekwe mpaka Ikulu, uanze kuombea tu rais, maana hiyo ndio kazi ya Roho. Hiyo ndio kazi ya Roho. Baadaye uanze kuombea watumishi wa Bwana Kenya mzima, useme Mungu naombea wateule wa Mungu wote waliosimama kwa injili ya kweli. Haleluya.
Amen.
Because Roho Mtakatifu anaungua ndani yako, anaungua, alafu anakupeanga nguvu. Hakuna energy inaisha kwako. Aish energy. Haleluya. Ndipo maandiko inasema akapandisha Yesu mlimani for 40 days, akampa nguvu siku 40, day and night.
Bila kula, bila kunywa.
Yes.
Hebu niambie, mtu anaenda 40 days, day and night, without eating or drinking. Hebu niambie, huyu mtu amepata wapi nguvu ya kufanya aende hiyo muda wote? Tukihesabu kwa hesabu ya kawaida tutasema ni siku 80. Bwana Yesu asifiwe. Tukihesabu tu 12 hours, 12 hours tutasema ni 80 days. Hiyo nguvu imetoka wapi? Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema baada ya Yesu kumjibu shetani na kumwambia kumeandikwa, hatuishi kwa ajili ya mkate tu, tunaishi kwa neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu. Shetani akamchukua tena mpaka kwenye hekalu juu, akamwambia kumeandikwa ati Mungu atakuagizia malaika usikuje ukajikwama kuvunjika, jirushe hapa. Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamshinda tena. Ni nani alikuwa anamshinda? Ni Roho Mtakatifu alikuwa anashinda yule shetani akiwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana shetani alikuwa anatumia maandiko, Yesu anatumia maandiko. Dakika ya mwisho akampeleka mahali pa juu, akamwonyesha milki zote, utajiri wote wa dunia. Alafu akamwambia niinamilie, nisujudu, nami mali yote nitakupa. Akasema toka hapa shetani, kumeandikwa usimwabudu Bwana Mungu mwingine isipokuwa Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Hawezi, wacha nikwambie leo, hawezi shinda majaribu bila Roho Mtakatifu, na huwezi stahimili majaribu bila nguvu za Roho. Haleluya.
Amen.
Au utaweza kustahimili matusi ya jirani? Utatusiwa na jirani leo, kama mama kajinga kanajifanyanga, waone hiyo siku ni kama hujasikia. Alafu asubuhi ameamka na maji ya takataka, masima masima masima, amekuangura kuangura ile sufuria na majani majani ameweka ndani na takataka zingine. Alafu anakuja karibu na mlango wako akiimba, ombea adui yako aishi miaka mingi, alafu anarusha hiyo maji karibu na mlango wako. Unaona? Akiona hujaongea hiyo siku ataanza kuongea na sauti usikie. Kuna wanawake wengine wajinga, hata wananga akili, hata sijui wanaishi, hata mabwana zao sijui wanawaheshimu kivipi. Hiyo ni kukera, si ndio? Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukaistahimili hiyo. Utachukua shuka ujifunge. Wewe mama, hebu toka hapa nje. Ukiniangalia hivi mimi si ni mwanamke kama wewe. Unanichezea, alafu kashika kola. Tandika mangumi mawili matatu. Mumeangushana, mumeibishana, mara uchi, mara umetolewa nguo, mara watoto wamecheka. Hiyo inatokea kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Angelikuwa ndani yako, hata aimbe wimbo za kudhihaki, amwage maji kwa mlango wako, utakuja, utafagia, utapangusa, wewe uendelee tu, uendelee tu. Hakuna siku utapigana naye kwa ngumi ya nyama. Kwa sababu Roho anakuambia vumilia. Siku inakuja na yeye pia ataingia kwa hiyo moto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wenye wana roho wawezi vumilia hiyo. Atajua hapa ni mangumi, tulimane, tuheshimiane. Kama mahali pengine nilipata wamama na mama moja ni mama church, ni chair lady kwa church, alafu hiyo mwingine sijui alikuwa ni na wanaabudu kanisa moja. Wakawa kuna masengenyo masengenyo. Siku moja tu alingoja ibada iishe. Hapo nje ya kanisa, hapo tu kwa barabara. Wakasema tutoka kwa compound ya kanisa twende barabarani. Kama mama unanisumbua nini? Si ufanye kazi yako. Wewe usisumbue, usinisumbue, makelele, maneno, akashika kwa sababu ya hasira. Ndio wamelimana mangumi. Aibu. Uchi barabarani, wanatoana manguo kabisa. Watu wamesimama.
Mpaka pastor akasema siendi hapo because Kenya mimi hii aibu sitaki kuiona kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangelikuwa na roho hawangefika hiyo kiwango. Wangesema hapa roho Mungu angemuonyesha si kupigana kwa nyama. Ndio maana anasema kwenye kwa Efeso, vaeni silaha zote za vita, maana vita vyetu si vya nyama na damu, vita vyetu ni katika roho. Kwa nini vita viko katika roho? Maana sisi hupigana katika roho, hatupigani mangumi ya nyama.
Amen. Amen.
Haleluya. Wengine wanasikanga mabwana zao masati usiku. Kama mwanaume wewe unaletaka mchezo kwa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Unashika kama mwanaume kwa nyumba, unaambia kama mwanaume, unaona kama mimi si mwanamke naweza kupigana na wewe? Alafu kanisani umeokoka. Hauna roho wewe. Haleluya.
Amen.
Hauna. Ungekuwa naye huwezi nyoosha mkono kushika bwanako masati. Hata kama anakaa vipi. Hata kama ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Luka. Kitabu ni cha Luka. Nataka nikuonyeshe sasa. Luka 24. Leo nadhani Mungu atapatia watu nguvu hapa. In Jesus mighty name. Luka 24 mstari wa 47. Luka 24 mstari wa 47. Inasema neno la Bwana, na kwa mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Alafu anasema mstari wa 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Mstari wa 49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia pale nyuma, wakati mitume walikuwa wanalala ovyo ovyo usingizi, hawakuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Ndio manake mitume hawakuwa na shughuli ya maombi, hawakuwa na shughuli ya kusoma neno, hawakuwa na shughuli hata ya kuombea watu. Hata siku moja Yesu aliwatuma akawaambia, nyie endeni huko mkafanye uinjilisti, nyie endeni huko mkafanye uinjilisti, leo niacheni hapa. Wakati walienda hiyo siku wakakemea kapepo kamoja, toka! Kakasema kwa jina la Yesu nimeenda. Waliporudi, ya, rabi rabi rabi, oh, leo tumekemea mapepo kwa jina lako, yameenda. Akasema msifurahie kwa sababu mapepo inatoka.
Yes.
Furahieni kwa sababu jina lenu limeandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So walifurahia kwa sababu gani? Hawakuwa na roho. Wangelikuwa na roho hawangekuja wakifurahia. Wangekuwa na roho hawangekuwa wanasinzia. Wangekuwa na roho hawangekuwa wanakaa tu hivi hivi tu. Wangekuwa ni watu wa kushughulisha na maombi na neno la Bwana.
Amen.
Sasa maandiko inasema hapa, wakati Yesu sasa anaondoka kwenda mbinguni, anawaacha. Wakati sasa anawaambia kuanzia sasa mimi naondoka ulimwenguni, ninarudi kule nilikotoka. Akiongea na wao Yesu akanyakuliwa na wingu, lakini akawaambia kuanzia leo injili itahubiriwa kwa jina langu, na itahubiriwa injili ya toba, injili ya utakatifu, na itaanza Yerusalemu.
Yes. Amen. Yes.
Na wakaambiwa kwenye mstari wa 49, wakaambiwa ya kwamba nami nitawaletea ahadi ya Baba yangu aliyowaahidi nyinyi, ule uwezo kutoka juu.
Yes. Yes. Amen.
Means hawakuwa na uwezo wowote. Na wakaambiwa ngojeni Yerusalemu mpaka siku ile mtapata hii nguvu, mpaka siku ile mtapata uwezo.
Amen.
Mkae mjini Yerusalemu mpaka siku ile mtapata uwezo huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawaambia siku moja hapa, kuna mtu alitaka kuvunja ndoa ya mtu, na ilikuwa imebakia hivi hiyo ndoa ivunjike, kwa sababu alisema ho, Roho wa Bwana ameniambia na amenionyesha huyu bibi alikuwa uchi na alikuwa nyumba ingine yenye iko mpaka na singi, iko mpaka na friji, iko mpaka na choo ndani, hiyo alikuwa uchi. Sasa nasikia venye Roho wa Mungu amesema amemuonyesha. Alikuwa nini? Uchi. Alafu huyo mtu anaenda kuambia bwana ya mtu hivyo. Hebu niambie huyo mwanaume atachukuliaje bibi yake? Haleluya. Ule mwanaume aliendea bibi yake akamwambia, nimeshajua wewe ni kahaba, wewe ni kahaba, wewe ni malaya. Sikutaki tena. Tuachane. Wewe unaendanga nyumba ingine, Roho wa Mungu amesema kuna nyumba yenye unaendanga iko na singi na choo ndani na friji. Na hapa kwetu hatuna friji. Nyumba yetu ina choo ndani. So kuna nyumba unaendanga iko na pesa sana kuliko yangu. Tunaachana. Ndio ikakuwa na shida, ikakuwa na taharuki, ikaleta mgogoro. Mpaka siku moja ule mama akaingia kima akamwambia, tunaenda kuachania mbele ya kanisa, niite apostle, niite mapasta, tukuje tuachane. Bwana akasema twende. Alikuwa tayari kuacha. Wakaenda wakakaa, bishop, apostle, Pastor Muturi na wengine kidogo. Basi mimi nikawa siko hiyo wakati, niko huko tu kwa nyumba mimi. Apostle akauliza swali, shida ilianzia wapi? Hey, fulani alikuja akaniambia venye Mungu amemwambia, Roho wa Mungu amemwonyesha. Oh, hebu tuite huyo mtu. Haleluya. Wakamuita, akakuja. Ati ulionyeshwa nini kwa hii ndoa? Nilionyeshwa hivi na hivi na vile na vile. Oh, sasa ikafika kutafsiri ndoto ikakuwa hakuna mtu anajua sasa. Ikabaki sasa hivyo. So wote wakabaki wamemlalia mama, wewe kuna mahali unaendaka? Apostle akaingia kwa hekima akasema hapana, ngoja niite mwingine hapa kidogo. Nikapigiwa simu nikaenda. Nilipofika pale, nilipoangalia nikaona ile ni kesi. Ile ni nini? Ni kesi. Before niende pale nikaenda kwa kona. Nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu uliniokoa. Na hukuniita tu nikuwe shida kwa watu, umeniita nikuwe nguzo ya upendo. Kama vile kumeandikwa, tutakapoitwa ndani ya barasa tusisumbuke tutaongea nini, lakini Roho wa Mungu ataongea ndani yetu. Na kuomba nikienda pale kwa ile kikao, Roho wa Mungu ongea ndani yangu. Nikamaliza hiyo story. Short prayer. Na nikaenda nikawasalimia, Bwana Yesu asifiwe, amen. Tukakaa chini. Story ikaanza. Tukarudi sasa kwa mtabiri. Kwa mtabiri wa anga. Mtabiri tukamuuliza, atuliona nini? Roho wa Mungu alikuja akanionyesha huyu mama ako kwa nyumba iko na frinji, iko na choo ndani, yani ni nyumba inakaa vizuri, akiwa uchi. Oh, alikuwa uchi. Sasa badala ya kuambiwa hivyo, sawa, sijakataa uliambiwa. Sasa kulikuwa na mtu mwingine ama ni yeye peke yake? Niliona yeye peke yake. Oh, hakukuwa na mtu mwingine kando. Alafu Roho wa Mungu alikutafsiria, maana mimi najua Roho wa Mungu huongea kwa mafumbo sometimes. Alikutafsiria hii kitu. Akasema mimi najua hivyo. Hivyo ndivyo ameniambia, ndivyo hivyo. Nikakuja nikasema hapana. Venye naishi ndani mwangu sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kenye mimi naishi ndani mwangu, huyu alionyeshwa nyumba. Na mimi najua mtu mwenye anaweza kaa uchi kwa nyumba ni kumaanisha hiyo nyumba ni yake. Haleluya. Hiyo nyumba ni yake. So hiyo nyumba ni ya huyu mama ameitawala. Na hiyo nyumba ni yake, si nyumba ya kwenda kufanya nini? Usherati. So nikamwambia hapa kuna kuinuliwa kutoka kwa hiyo nyumba yenye mko, mwende kwa nyumba ingine. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia mtoke kwa hiyo nyumba mwende kwa nyumba ingine. Na hiyo nyumba mama atakuwa na raha.
Kiwango hata atakuwa anakaa design kama ako uchi. Yule mzee akaona enye. Bwanake akasema, akaniambia, pastor, hebu rudia kitu tena. Nikamwambia mzee, hapa mtainuliwa kutoka kwa nyumba yenye mko na mtaenda kwa nyumba ingine nzuri yenye sasa mtakaa mpaka utawala, mama atakuwa anatawala kama design venye ako uchi. Ndio maana yake huyu alionyeshwa design kama, lakini kutafsiri ilifanya nini? Ilimshinda. Hey, akaangalia bibi akasema, hey, my dear, tungeachana tu kwa sababu ya kitu kidogo kama hii. Oh, afya nilikuwa nakuamini. Ai, nikasema sasa mnaachana kwa sababu ya baraka zinakuja. Msiachana kwa sababu ya baraka zinakuja. Au na evidence yote kuna mahali ulimpata ati anafanya usherati au na yoyote. So huyu aliambiwa, lakini tafsiri hakujua. Amen. Kila mtu akapiga makofi na akasema amen.
Amen.
Na tukashikana mikono na tukaomba.
Amen.
Na tukasema hiyo nyumba tunaitaka.
Yes.
Tuingie huko sasa. In the mighty name of Jesus. Na wakarudi nyumbani kwa amani.
Amen. Amen.
Wakifurahia Yesu, wakifurahia umoja wa roho, wakifurahia kushikamanishwa na roho wa Bwana.
Amen. Amen.
Na kweli walipoenda, maana bwanake hakuwa na kazi. Walipoenda baada ya miezi miwili, mwanaume akapata kazi. Alipopata kazi, mshahara wake wa kwanza alikuja akamwambia bibi yake, sasa mimi venye naona hii nyumba hatukai tena, kulingana na mapato yenye niko nayo, hatuwezi kaa nyumba kama hii, tuko standard sasa, tutafute nyumba ingine. Mama akatafuta 2 bedroom, 2 bedroom zina choo ndani, 2 bedroom zina sinki ndani, 2 bedroom zina tiles ndani, 2 bedroom zina vioo ndani. Basi wakaingia. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa pili mzee akanunua viti, akanunua friji, akanunua kila kitu. Baadaye ndio mama alikuja kurealize ile friji si ndio hii. Haleluya. Si ndio hii kiti hapa.
Amen. Amen.
Kwa nyumba yangu sinatoa nguo nikivaa ingine.
Mm.
Ama unavaa nguo juu ya nguo ingine. Si lazima utoe hiyo ndio uvae ile ingine.
Mm-mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baadaye ndio tukaenda kwa ile nyumba, nikasema nashukuru Mungu, ile nyumba ilikuwa imesemekana tumeingia leo. Sijui kama hapa ndani kuna usherati unafanyika. Ule bwana alicheka mpaka jivu la mwisho nikaliona. Haleluya.
Amen.
Holy Spirit, Roho wa Mungu akiwa anakucontrol, hata kunini kitu katika ulimwengu wa roho, atakupa tafsiri yake.
Amen.
Au utaongea tu kwa sababu tu umeona. Haleluya.
Amen.
Lazima italetwa tafsiri yake. Ni kama vile Ezekieli wa Biblia alikuja katika ndani ya maono akaonyeshwa mifupa mikavu, akaulizwa hii inaweza rudi uhai? Ezekieli akasema Bwana wajua. Ndio Mungu akamwambia inene, itamkie, ikarudi uhai tena. Si ati ni mifupa mikavu ilikuwa kwenye bondi iko namna hiyo.
Amen.
Hii ni maswala ya roho. Walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wamefanya dhambi, wakaliwa na dhambi, wakabaki mifupa ukiwa.
Yes.
So ilikuwa ni restoration ya Bwana katika nyumba ya Israeli.
Amen.
Soma zaidi ya hiyo kitabu hapo chini utaona. Restoration in the house of Israel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu hufanya kazi.
Amen.
So without the Holy Spirit, kuna mtu hata akiota ndoto atakuwa na wasiwasi sana. Woi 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 woi, nakufa leo. Woi, hiyo ndoto imenitesa. Holy Spirit ni director wetu. Hata kuonyesha ndoto mbaya namna gani, lazima atakupa direction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawaambianga hapa, hata ndoto iwe ni ndoto umeona majeneza zimepangana, kwa nini ameruhusu akuonyeshe? Amekuonyesha akijua kuna suluhisho ya hilo jambo.
Amen.
So amekuonyesha kwanza, umestuka. Alafu sasa utakapomuuliza nifanye vipi, atakupa direction.
Amen.
Mungu ana njia ya kutokea, shetani hana njia ya kutokea. Haleluya. Na ndio naona watu wengi leo wanateseka kiroho kwa sababu hawana Holy Spirit wa kutranslate nini wanachokiona katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Umeota ndoto umepingishwa mapanga. Woi woi woi, ukiamka asubuhi, haya ya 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 ya. Hii ni roho ya mauti.
Jua umeona paka imeukie, umekimbizwa, hii ni roho ya mauti. Nani alikwambia labda ni roho ya mauti? Roho Mtakatifu yangu tafsiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo Mungu amenionyesha tuko pale feri
Saidia ile kiti.
na tunataka tuvuke ng'ambo ile ingine. Hiyo ni feri. Tunataka tuvuke ile ng'ambo ingine. Lakini ghafla nikaona gari kama ya shule, kama basi ya shule. Ni kama dereva alikanyaga mafuta vibaya, ikagonga ukuta papa, ikaenda ikaanguka pale, karibu iende ingie kwa maji. Lakini wakati ilianguka, ghafla ikabadilika kwa macho yangu, ikakuwa ni gari ya mafuta. Na dereva akawa anachomoka ili isikuje ikawaka moto. Na mimi nikawaambia watu, pandeni feri haraka haraka iende, maana hii gari isikuje ikalipuka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sasa nitranslate hiyo ndoto. Nani anaweza translate hiyo ndoto? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ndani ya nyumba nikupatie kipaza sauti unitranslate hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu nitranslate hiyo ndoto sasa hivi. Uniambie inasema. Na mimi nitakujibu yangu. Haleluya.
Amen.
Hii ndoto inamaanisha. Hii ndoto inamaanisha church lazima ivuke kutoka duniani iende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa kuna vizuizi. Haleluya.
Amen.
Kuna vizuizi, hizi ndio zinaleta ile accident. Kujaribu kuzuia church isikuje ikaingia kwa hii feri inaitwa wokovu,
Mm.
iende ng'ambo ya pili
Mm.
kwenye kuna amani. Ndio maana Bwana akaniruhusu niambia, pandeni, pandeni feri, pandeni haraka haraka, hii gari isikuje ikalipuka mkiwa hapa. Means hiyo ni hatari yenye inakuja kupata earth. Haleluya.
Amen.
So katika ndani ya earth kutakuwa na milipuko ya moto pale na pale na hapa na pale. Lakini yote itakuwa ni vizuizi vya kuzuia watu kwa imani ya haki wasikuja wakaingia mbinguni. Ingekuwa ni wewe ungesema nini? Hoi, nimeona roho ya mauti inataka kuua watu katika jina la Yesu. Huwa hiyo roho ya mauti ikufe.
Nani?
Haleluya. Si ndivyo ungeamka kwanza kuomba?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Holy Spirit is a leader. Ni kiongozi. Kiongozi ana translate dream. Mfalme Nebukadneza wakati alikuja akaota ndoto, alishindwa kuitafsiri. Akaita waganga wachawi wenye hekima, wakashindwa. Akasema wachinjwe. Danieli akasimama akasema, hapana, nipe tu siku kidogo tu, nitakuja kuleta hii habari. Danieli alijua siwezi nikanena kwa akili zangu na siwezi nikanena kwa maana mimi ni mwanadamu. Mpaka nirudi pale kwa Bwana. Akaenda Bwana akamwambia, Bwana, ile ndoto ulimletea mfalme, maana wewe ndio unaijua, inamaanisha nini? Akaambiwa. Baadaye akarudi akatuma ule mwenye ako karibu na mfalme akamwambia, nenda useme watu wasiuawe, niko na tafsiri ya ile ndoto. Danieli anakuja anawaambia, mfalme, uliona sanamu kubwa sana ya dhahabu, kichwa ni cha dhahabu, kifua ni cha chuma, hapa kiuno na miguu ni ya udongo na nini, na hapa ni kwa shaba na hapa ni kwa udongo na chuma. Akamwambia sasa, tafsiri nasema hivi, hiyo kichwa uliona cha dhahabu juu ni ufalme wako, lakini utavunjika, na baada yako kuna ufalme mwingine utakuja wenye nguvu kuliko wako, pia naye ule ufalme utavunjika. Lakini kuna ufalme mwingine utakuja uliochanganyika na udongo na chuma, utatawala kuliko falme zile zote. Lakini lile jiwe lenye uliona linakuja, jiwe lenye halijulikani lilitokea wapi, likakuja likaponda hiyo sanamu yote. Basi hiyo ni ufalme unayekuja wenye nguvu kabisa, wenye mamlaka, utamaliza hizi falme zote na kusiaga. Hey, mfalme alisema akasema ndio hiyo sasa. Haleluya.
Kwa sababu tafsiri ya Mungu ikitafsiriwa mpaka ndani mwako unahisi ule utamu, unahisi ile amani. Lakini mtu akienda kutafsiri na mapepo yake unasikia hapo something wrong. Something wrong. Hallelujah. Hapo ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Nataka nisome kwenye kitabu cha Matendo cha mwisho. Matendo ya Mitume. Nataka tupokee nguvu kutoka juu kwa Bwana. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Oh, nguvu za Bwana. The power of Holy Spirit. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni ule wa kwanza. Nitaenda mpaka mstari wa 4. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja. Anasema mstari wa pili, kukajaa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4 anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale mitume hawakuwa wamepokea Roho. Yesu akawaambia ngojeni Yerusalemu mpaka siku ile mtapata nguvu kutoka juu. Na sasa tunaona ahadi ya Yesu ikiwakujia mitume. Maana walikaa pamoja kama vile tumekaa, wakakusanyika kama vile tumekusanyika, wakawa wanangoja nguvu kutoka juu. Na ile nguvu ikashuka juu yao kama moto. Hallelujah.
Amen.
Fire ikakaa kwa kichwa yao moto. Wakaanza kuongea na lugha. Ukisoma pale chini, sio lugha nyingine hapo walikuwa, Biblia inasema wengine waliongea Kiyunani, wengine wakaongea Kiebrania, wengine wakaongea Kigiriki. Hivyo ndivyo walichanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Juu walikuwa kwenye mji, na unajua kwenye mji watu kabila zote ziko kwenye mji. So hawakuongea raba raba shaka raba, hapana. Mwingine aliongea Kijaluo, oh Nyasaye wange. Mwingine akaongea Kiluhya, mwingine akaongea Kimeru. Baba we baba nengwa tete moyai. Ningo kwenda kuona ngai wakwa. Wai, wakaongea kila mtu na lugha yake.
Amen.
Watu wa mji wakashangaa. Oi, huyu anaongea Kigiriama, huyu anaongea Kiluhya, huyu anaongea Kijaluo. Woi, kuna mwingine hapa anaongea Kiluhya, kuna mwingine hapa anaongea Kikamba, kuna mwingine pale anaongea Kijui wote. Wakashangaa, walikuwa wamefurikiwa na nguvu za Bwana. Na kutoka pale maandiko inasema walipotoka pale, kitu ya kwanza Petro alisimama kwenye jukwaa kama hii, akaambia watu kuna Yesu Kristo. So walipata nguvu, wakapata power, wangesimama mbele ya watu bila kuogopa mauti.
Oh yes.
Wakasema kuna Yesu Kristo wa Nazareti anayetangaza habari ya amani, njoni mpokee Roho wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko inasema watu walipokubali, Petro akaekelea mikono juu yao pamoja na wale mitume wengine, wakapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Without your Holy Spirit we cannot succeed. Hawezi kuwa mwombezi mzuri, hawezi kuwa nabii mzuri, hawezi kuwa mchungaji mzuri, hawezi kuwa apostle mzuri, hawezi tabiri unabii wa kweli. Utakuwa unanena unabii wa uongo every day, lakini walio wa Mungu ananena wa kweli, maana anaongozwa na Roho.
Amen.
Hawezi omba siku nyingi, huwezi omba masaa mingi. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu ameahidi today. Today church aliahidi akasema, nataka mimi nilete nguvu kwa watu wangu Jumapili ya leo.
Haleluya.
Amen.
Alisema anataka kuachilia nguvu za maombi. The power of Holy Spirit. Anointing of the Holy Spirit.
Amen.
Mafuta ya Roho. Nguvu za Roho. Wende ukaombee viwete kule wakainuke.
Amen.
Wende ushike wagonjwa kule wasimame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upate nguvu ya kufanya uinjilisti huko nje bila kuogopa mtu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Uombe kwa ploti kama watu mpaka wakwambie nyamaza.
Amen. Amen.
Because umejawa na Holy Spirit.
Yes.
Akuongoze upate kushinda majaribu, upate kufanikiwa.
Amen.
And it is now.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni wakati wake sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natamani tu asikosekane mmoja kwa nyumba hii atakayefurikiwa na Bwana, abebe hizo nguvu tu za Bwana, afanye kazi na wewe, uhubirie wengine, waambie tushike mkono twende kwa nyumba ya Bwana. Nimetamani sana kwa kipindi kirefu nikililia Bwana, nikiambia Mungu natamani nione intercessor katika ndani ya nyumba ya Bwana. Naongea hivyo ndio uweke Biblia yako vizuri, maana nataka tuingie kwa maombi. Sikiza, natamani kuona waombezi kwa nyumba ya Bwana. Natamani kwenda kuomba watu, nione watu wenye watakuwa naimba nyimbo za kuabudu mpaka wagonjwa wanapona wenyewe. Natamani kuona watu wenye watakuwa wakiimba nyimbo mpaka mwenye amevunjika moyo anapata uzima ndani yake. Nani ataongoza wale kama si Roho wa Bwana? Natamani kuona watu watakayekuwa wamepewa mzigo na Roho, ati wanakuja kwa nyumba ya Bwana wanashinda wakililia wengine, kwa sababu Roho atawaongoza. Simameni kwa miguu yenu, nataka tumuombe Mungu sasa. Oh. Jumapili hapa Bwana akawa akituambia Jumapili iliyopita, akawa akituambia kwamba moto wa madhabahu ni lazima ulindwe. Na kweli Bwana alijitokeza kwa hii madhabahu kwa mwangaza wa ajabu sana. Tuliuona katika kamera. Huyo Mungu ndiye ananena habari zake. Mwangaza ulijaa kule huku mpaka nguo yangu yenye nilikuwa nimevaa ilibadilika rangi. Mwangaza ulikuwa umejaa huku huku kote. Tuliuona kwa kamera baadaye. Hapa kulikuwa kumejaa utukufu wa Bwana. Wakati Bwana alikuwa anasema kuhusu kulinda moto wa madhabahu, madhabahu lazima ilindwe. Huyo ndio Mungu naongea habari zake tena leo, ya kwamba ikiwa uko tayari ndani mwako, atafanya kazi na wewe, atakutumia tu. Hautajisukuma tena kwenda kwa maombi, hautajisukuma tena kwenda kwa ibada. Yeye mwenyewe atakuwa kucontrol, yeye ndiye atakuongoza. Ndoto hazitakuja zenye usielewi, takuwa zikikuja hivi unasielewa tayari, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Labda uko hapa wewe ni nabii na hujijui. Labda uko hapa wewe ni mwinjilisti lakini hujielewi. Labda uko hapa wewe ni mtu wa dhamana sana. Anayekujua ni Roho wa Bwana peke yake. Saidia maji kidogo.